Mpenzi mtazamaji wa vipindi vya AC Company TV, chaguo la wengi, unatupata tukiwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini. Kama kawaida, tuko kwenye mji wa Uvira. Leo hii nakuletea kile kipindi cha Sauti ya Wanyonge ambacho kinaletwa nami La Blonde Divine Mariana. Siku ya leo tuko kwenye wilaya ya Kavimvira, kata ya Kiromoni, ndipo tutakutana na mlengwa ambaye yupo tayari kuongea na sisi kwenye kipindi hichi cha Sauti ya Wanyonge. Kwa hiyo mengi na zaidi, karibu kwa siku ya leo.
Nakwambia ni hatari wa kizazi kipya. Ilikuwa ni miaka mingi hatuyui wapi kwenye tutakuwa napata habari za kweli. Yaani misao ya boke boke, misao ya bene bene. Ila misao yiungwa nitenda yes. Tena misao yenye manake habari zenye ziko live. Huko nasikia na unaona. Nakwambia we mwenyewe unahangaikaka kutafuta habari za kunyumba. Uvira, Fizi, Makobola, Baraka, Swima, Ule, Mboko, nafasi zote zenye unajua. Usihangaike tena kuangalia TV zingine zenye hazina habari za ukweli. Fata sasa AC Company TV, chaguo la wengi, manake sabu esoborchi abatumanga. Kila mtu ale mwilelela apate msao wangeni. Habari yenye iko kweli. Angalia ku AC Company TV. Chaguo la wengi, utapata habari yenye ngali vierge, habari yenye iko sawa. Hata mimi wa kizazi kipya niko naingia pale kwa ku ai nebolole. Usisahau kusubscribe hii channel juu uwe napata kila mara habari zenye ziko mzuri. Na director wenu mkali uno mwana na bwenge ono Abema Charles, nakwambia nakuletea kila mara bya mbesi no usanga meshi na baete ya lunusuku taile ya lunusuku na habari zenye ziko sire zenye ziko ukweli. AC Company TV, chaguo la wengi, ibolingo.
Kama nilivyokuambia, niko kwenye kata la Kiromoni na kipindi hichi ni cha Sauti ya Wanyonge, na mama huyu ambaye unamuona hapa mzee ndo mtu ambaye tutapata nafasi ya kuchangia kwa kipindi hichi cha Sauti ya Nyonge kwa siku ya leo. Kwa hiyo mengi na zaidi, kama jinsi nilivyokuambia, usitoke kando ya TV yako ili kushuhudia ni jinsi gani nitapata nafasi ya kuongea na mama huyu ili nipate kusikia malalamiko yake kwa siku ya leo. Bibi, habari yako?
Habari yangu wapi haviendeke, ni kuteseka tu.
Kwanza kwa majina unaitwa nani?
Mie Kanyiki Yosefina,
Bi Kanyiki Yosefina, acha kwanza nikutakia asubuhi njema. Naona umeamka salama licha ya kwamba unaweza kuwa na matatizo fulani fulani. Vipi hapa ni nyumbani kwako au kuna mtu alikuhifadhi hapa?
Hapa niko kwa mtoto wangu.
Uko kwa mtoto wako. Na maisha yanaendekaje? Kwa sababu sisi tulikuja kukuona na kipindi hichi kinajali watu kama ninyi wazee, kinajali wale mayatima, kinajali wale watu wasiojiweza, na tuliona ni vema leo sisi kama AC Company TV tuje kukuona. Tuambie kwanza kwa kifupi unaendeleaje?
Wapi hakuna kuendelea yangu, sina kazi, sina msaidizi, kula ni shida, kulala ni shida, sina kya kulalia, sina vyakula, mwili nanisumbua, mtoto mwenyewe hana kazi, naye ni mwangaishi, anahangaikia nyumba yake, aweze nihangaikia na mie ni kuteseka tu mama yangu.
Unasema kwamba mtoto wako ambaye unaishi naye hapa hana kazi, hana chochote, na unasema ni mtoto wa kiume au wa kike?
Ni wa mwanaume.
Bibi, kwenye kauli yako nimesikia kwamba unasema mtoto huyo mtoto wako hawezi akakuhangaikia wewe na akahangaikia familia yake. Kwa nini umesema hivyo?
Ya kuwa hana kazi na hana uwezo. Sasa ndamtumainia na yeye hajieneze, hajieneze, siweze mtumaini, ni kumwangaisha akili.
Unajua bibi, siku zote watu tunasema hasa katika mila yetu ya Kiafrika kusema kwamba mama ni mama tu, unaweza ukawa huna chochote cha kumpa cha ajabu, lakini kile kidogo ambacho mkipata mnakuwa mnasaidizana. Okay, tofauti na hayo, kama mtoto wako hana ule uwezo wa kukujali wewe kama mama zaidi, kwa hiyo nani zaidi anakuwa anakujali wewe?
Mie naenda nahangaika hivyo hivyo, nalomba lomba tu, wakupenda na nisaidia, mwenye apenda naacha, narudia na ile kidogo nilipata nalalia ile, na kama nakosa nalala tu.
Ulibahatika kuzaa watoto wangapi?
Mie nilizalaga watoto kenda, kuko batatu.
Uko na watoto watatu sasa hivi. Kwa hiyo hapa unaishi kwa mmoja, wale wengine wawili wako wapi?
Nabo banaenda vamoya biko banaenda banahangaika hivyo hivyo, banaenda banapanga, ni banamuke umoya iko kwake, ungine alifiwa na bwana naye ni mjani, naye anapanga iko na watoto tatu. Njoo hivyo tuko hapa.
Bibi, nimekukuta huko unasuka mrago hapa. Je, vipi hii mirago inakusaidia kwenye maisha yako au unaitumia kwa kipi hasa? Inakusaidia kwa lipi hii mirago ambayo unasuka?
Hii mirago nasuka kama napata wa 2000 naemea kabunga na mboga, kama napata wa 3000 naemea kabunga na mboga. Njoo kazi yenye niko nayo hapa inanisaidiaga, hakuna ingine.
Na kwa siku unaweza ukasuka mirago mingapi au kwa wiki?
Hapana, kujumani murago moya.
Na hivi vitu hivi vidude ambavyo unasukisha mirago unakuwa unavitoa wapi? Ni wewe mwenyewe unakwenda kuvichukua au kuna mtu anakuletea hapa nyumbani?
Naenda vileta mule mumai, navala pataro vimanguo kumigulu juu ya vilulu, nakata naleta naanika.
Kwa hiyo bibi, wewe bado ungali na nguvu ya kwenda kusakasaka vitu hivi kwenye maji, unavaa pantalo, unavaa viatu na unapata nguvu kabisa ya kuleta hivi vitu kichwani, unakuja kufikisha mpaka hapa nyumbani. Acha kwanza nikupatie hongera bibi, licha ya kwamba una matatizo, lakini ungariki kwanza na kale kanguvu kadogo kakusimama na kwenda kujitafutia. Kwa hiyo sisi ni AC Company TV tulikuja kukuona. Tofauti na hayo bibi, kwa hiyo nataka kuniambia hakuna majirani, hakuna makanisa, hakuna Wakristo ambao walishawahi kujitokeza na kuja kukuangalia na kukufariji?
Hakuna Wakristu waliisha fika hapa. Kanisa yenye inanisaidiaga ni hapa kwa pasta. Njo kanisa inatusaidiaga sie vajani. Hakuna wangini wenye tulishagaona wanakuya kutusaidia.
Bibi, kuna wale wazee ambao sasa hivi wako na maisha duni, lakini wanaingia barabarani kwenda wanaombaomba. Wewe ambaye bado uko na maisha ya chini, shida, lakini bado unajituma kufanya kazi, unaweza ukawaambia ushauri gani wale wazee ambao wanaingiaga barabarani kwenda wanaombaomba? Unaweza ukawashauri nini?
Unaweza kumwambia ile kwenda naomba ni kujipatisha haya, lakini kama liishaga vizoea ni kaza liisha zoea, ataenda tu ataona kama unamshauri mubaya. Njoo unajiachia unamwangalia na macho.
Nashukuru sana bibi, na ni kipi ambacho unaweza kuambia watazamaji ambao wanakutizama sasa hivi? Kuna watazamaji ambao wanakufuata, wanakusikiliza, yani wanakufuata na wanasikia kile ambacho umekiongea wewe. Ni kitu gani ambacho unaweza kuwaambia wale watazamaji kufuatana na maisha yako na kazi yako ya kusuka mirago na gisi unajitahidi kuendesha maisha yako kwa kazi hii? Nini ambacho unaweza kuwaambia wale watu ambao wanakutizama kwenye TV?
Naweza bambia, ndabambia nini? Ndabambia tu baniombee Mungu maneno nipate nguvu ya kuwa nalamuka, natafuta ile yangu kidogo, nakula ile, unakucha kesho nalamuka tena, napata nguvu ya kwenda kuhangaika tena, naleta venye ndakula. Kama hauyakufa ungali na tumbu ya kula, ungali na tatizo kudunia.
Asante sana bibi, na acha niseme tu na kutakia mchana mwema na kazi njema.
Ndio, akisanti.
Mtazamaji wangu, unajua mpaka hapo ulikuwa kando ya TV yako ili kushuhudia siku ya leo tulikuwa nafanya nini sisi kama AC Company TV, na nikujuze tu ya kwamba kila lenye mwanzo huwa halikosi mwisho. Ulikuwa nami La Blonde Divine Mariana kwenye kipindi cha Sauti ya Wanyonge, na kipindi hichi kilikuwa kwenye kata la Kiromoni. Kwa hiyo niseme tu shukrani zangu za dhati kwa wale ambao wanaendelea kutufuata kwenye AC Company TV. Tukutane kwa wiki ijayo. Bye bye.